Simba, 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 Simba. Unyama ni mwingi, unyama ni mwingi. Tutaua. Kwa jina naitwa Ramadhani Mohamed Mwimi, jina maarufu Botaman. Unyama ni mwingi.
Unyama mwingi Mwaisa.
Eh.
Unaongeleaje Simba Day leo?
Hii Simba Day ni piga huwa garagaza kwanza, kikosi tuliosajili ni cha kimataifa. Kikosi cha ni 7-10. Tunaushukuru kwanza uongozi umetuletea majembe ambao tunayahitaji. Simba hii hatujawahi iona miaka 5 iliyopita. Tunachukua ligi, tunachukua FA, Mapinduzi, klabu bingwa ni final, tunaenda beba. Sisi tunaenda beba. Klabu bingwa. Rudi na medali jo, si tunarudi na kombe.
Kwa majina anaitwa Nurdini, ni mshabiki wa Arusha Bus Terminal. Nikizungumzia kama siku ya leo Simba Day ni siku ambayo ni ya kihistoria na ni jambo kubwa ambayo tunatakiwa watuige. Inatakiwa watuige, sio wanafanya matamasha ambayo sio ya kuiga, inatakiwa watuige. Sisi ndio wenyewe, sisi ndio wenye maandalizi ya kihistoria. Hivyo tumeandaa historia, tumeandaa jambo la kihistoria. Umeshanielewa? Tukizungumzia kikosi, sisi Simba sasa hivi tuna vikosi viwili, tuna kikosi A na kikosi B. Umeshanielewa? Kwa hiyo wapinzani wetu tu wajipange, wachague kikosi gani wanataka kucheza nacho. Msimu huu kitu ambacho tutaacha tu kombe la Mapinduzi, lakini makombe yote yenye maana sisi tutaanza kuchukua kombe kubwa Super Cup. Super Cup isipoingia Tanzania, basi tunaenda kuchukua klabu bingwa. Kama Super Cup isipoingia Tanzania, tunaenda kubeba klabu bingwa. Sisi tunaleta
Naitwa Zuberi Haruna Kimaro. Tuko hapa basi terminal. Sisi, mimi kama mwana Simba nafurahi sana leo katika hii siku ya Simba Day. Haijawahi kutokea bro, siku 3 kabla ya mechi uwanja uko full house. Ushaelewa? Haijawahi kutokea katika hii Tanzania kwamba siku 3 kabla ya mechi uwanja uko full house, na imeshatoka tangazo kama hauna tiketi usifike kwa Mkapa leo. Ina maana kitu iko ngaa, iko hui.